Wewe unafikiri Tanzania tufanye nini sasa ili tuweze kuzalisha wakina Mzee Majuto wengi kama huyu aliyotupita?
Vipaji vitu vingi viko vingi sana, viko vingi sana, na hiyo ni kujituma.
Yes. Yes.
Lakini kikubwa tu kwa sekta ya tamaduni na michezo Tanzania, jaribu kutengeneza misingi ambayo tunaona kweli misingi hii inamlinda zaidi msanii wa Tanzania.
Yeah. Yes.
Na ndio maana unakuta bado mpaka sasa hivi toka uhuru wa miaka 50 iliyopita mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu unakuta bado vingekuwa vishaikuwa sawa hapo before, lakini vinahangaikiwa sasa hivi. Kwa hiyo maana yake kuna baadhi ya misingi, baadhi ya vitu havijakaa sawa. Lakini vikikaa sawa maana yake tutatengeneza misingi kwa wasanii kufanikiwa kuanzia wale wakubwa mpaka wale wadogo, na pia kwa serikali pia kwa ujumla.
Unaweza ukatuambia hata viwili vitu gani ambavyo vikae sawa ili tasnia iwe katika sehemu ambayo wasanii wanahitaji?
Mimi nikisema hivyo yawezekana kuna watu wanaelewa ni maana gani. Nikisema misingi ni maana kwamba sanaa ya Bongo ni rasilimali kubwa sana sana sana.
Yes. Yes.
Na mimi nasema naweza kalinganisha hata na madini, kwa sababu wasanii wengi wakitoka nje kuja hapa Tanzania, unaona namna gani wamekuwa na mifumo, nafikiri si kwa wao tu kama kwa management, ila hata kutoka kwa serikali zao huko walipo wanatengenezewa, kwa sababu kuna pato ambalo linapatikana kwa taifa, pato linapatikana kwa msanii pia.
Yes. Yes.
Na hiyo ndio inakuwa ni rahisi zaidi kwa serikali kuwa mlinzi kwa sanaa au kama sekta zingine ambazo zilivyo. Yes. Nikisema hivi na maana hiyo. Yeah.
Ya, ukimzungumzia Joti, Mpoki na marehemu Mzee Majuto ni watu ambao kuanzia zamani mnaanza kitambo kwenye tasnia ya filamu, uchekeshaji kitambo sana from the scratch.
Ndio.
Mmeaso sana.
Ndio.
Kuondoka kwa Mzee Majuto unahisi ni kitu gani kwenye tasnia ya comedy kitakosekana kwa muda mrefu zaidi?
Kuondoka kwa Mzee Majuto kuna vitu vingi sana, kwa sababu hata mimi ninavyozungumza hivi, Mzee Majuto ni mtu ambaye aliniinspire wakati nilikuwa mdogo, kabla sijaanza hata sanaa. Na nilikuwa mtu namtazama toka nilikuwa mdogo, kuja kutufurahishaga mashuleni vitu tunasoma, na hata kuwaza leo hii kama ningekuwa hapo hapa na yeye kutambua kwamba kuna mtu anaitwa Joti au Mpoki au Masanja, ni kitu ambacho na yeye kutoa sifa kwamba wana vijana mnafanya kazi vizuri, sio kitu kidogo, ni sawa kushukuru Mungu. Lakini pia tunasema pengo la kifo huwa alizibiki. Yeah.
Yeah.
Inaweza pengo la kawaida ili unaweza kaikataa la bandia, lakini sio kwenye kifo.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa tutakumbuka kwa mengi.
Okay.
Yeah.
Alipoondoka marehemu Steven Charles Kanumba alisema kwamba ameondoka na sanaa ya filamu Tanzania. Sasa hivi Mzee Majuto ameondoka katika sanaa ya comedy. Unahisi labda tutamiss labda vitu vingi sana au sanaa itakuwa imekufa ya comedy?
Kwa kufa sidhani, na hata huko nasema kwa Kanumba sidhani kama filamu imekufa. Ni namna tu ambavyo watu tunataka tu kuweka vitu ambavyo unaona usawa huu viwe tofauti. Kazi ipo, watu wanafanya kazi.
Yeah.
Sawa? Yeah. Yani kila kitu kipo. Sema yule mtu ambaye anaonekana ni muhimu katika ile sekta yake ndo anakuwa hayupo, lakini watu wengine wanaendelea na kazi kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Asante.
Na poa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.